Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa methali mashuhuri kabisa katika methali za Kiarabu ni methali ambayo inayosema ukiltu yauma ukila thawru labyad, nililiwa mimi siku ambayo aliliwa ng'ombe mweupe. Kisa chake ni kipi ili upate faida, mpendwa mtazamaji? Wanasema siku moja alikuwepo simba ambaye ananyemelea ng'ombe watatu, anataka kuwala. Ng'ombe mmoja ni mweupe, ng'ombe wa pili ni mweusi na ng'ombe watatu tuseme wa brown au ana rangi tofauti na hawa. Lakini pia simba huyu alikuwa anaogopa kuwahujumu wakiwa watatu pamoja, akasema nikiwahujumu, nikiwavamia, basi bila shaka watatu hawa watanihujumu na wataniangamiza. Kwa hivyo lazima nitafute mbinu ambayo itanifanya nimle mmoja baada ya mwingine. Akawaendea wale wawili wale ambao ni wa browni na mwingine ni mweusi, akawaambia nyinyi mnajua huyu ng'ombe mweupe huyu anavutia sana wawindaji, anatuvutia sana sisi masimba, na kama mtaweza kumweka mbali huyu au mkaniacha ni mle, basi mtakuwa salama salimina, hamtotazamwa kwa jicho la kutamaniwa na wawindaji na simba kama sisi. Basi wale ng'ombe wawili wakafikiria sana, wakasema doh, hili kweli jambo adhimu, jambo zuri sana hili, bora huyu mweupe anayevutia mwenye rangi nzuri, bora aliwe kamle. Basi akasubiri siku moja mpaka wakaenda akamla yule ng'ombe mweupe. Baada ya kumaliza yule ng'ombe mweupe, akaja kwa ng'ombe mweusi na kumwambia hivi, ewe ng'ombe mweusi, sikiliza, nakwambia hivi, unaonaje kama yakibaki haya majani, naona kama ukame umeanza, majani yameanza kukauka. Yani ukiwa wewe na mwenzako yule ambaye ni ng'ombe brown, basi bila shaka utakuwa peke yako, utapata chakula kingi kama vile mkiwa wote wawili. Basi akasema la, ni kweli wallahi, majani yanakauka, nitakosa chakula, bora na yule pia mle. Basi simba akamla na yule ng'ombe wa pili. Baada ya muda anakuja kumvamia huyu ng'ombe wa tatu, ng'ombe mweusi. Ng'ombe mweusi akatoa mithali na kusema ukiltu yauma ukila thawrul abyad, nililiwa mimi kumbe toka nilipotoa ruhusa ya kuliwa ng'ombe yule mweupe. Ina maana gani ndugu zangu Waislamu? Kwa nini nakupa kisa hichi ili katika wakati huu hasa sisi kama ni Waislamu naona kwamba Mzayuni leo anahujumu ndugu zetu wa Palestina, anawaangamiza, anaua, ukatili wa kihalaiki, ukatili mbaya usiku na mchana. Tunadhania kwamba akiuawa Hamas au akiangamizwa Hamas mzayuni ataishia hapo. Tunasema methali kama ile ile, ukiltu yauma ukila thawrul abyad, tutaliwa sisi kama vile tunavyoacha mzayuni ateketeze auwe ndugu zetu wa Falastini. Kwa hivyo tuzingatie sana ndugu zangu Waislamu, sifikiri ya kwamba mzayuni ataishia kula ndugu zetu au kuwaua ndugu zetu wa Falastini. Wallahi tallahi, plani yake ni kubwa kabisa, kuteka dunia nzima. Itakuja siku mtakuja kusema ukilna yauma ukila ahlu Gaza tu, kumbe tuliliwa, tuliangamizwa sisi siku ambayo tuliacha watu wa Gaza waangamize. Zingatia sana, sijui faida zipi ambazo wanazipata kupitia kisa hichi adhimu kabisa. Mkono kwa mkono hadi Al-Aqsa. Zingatia sana.